Ladies and gentlemen, Expozinga yet with another explosive. Now guys, this video might bring about bad feelings or good feelings amongst you, my followers and fans, or my first viewer. If you're here for the first time, please consider subscribing because we bring intriguing videos like this. So, since we last spoke about the political game that is being played around boxing, Mr. Oga has come with what he terms as proposing. What do you think? But I don't think it is what you think. It's already what has been thought and it is already what is being prepared, okay? So for political analysts, this is your video, and I just want to ask a question, but before then, let us just listen to this.
So guys, I've just thought of an idea, and this one goes to the president. I want you guys to tag the president as well and his team. Okay, what's up everybody? Oga the Tap is in the building. Now hear me out. What if we do an exhibition match in State House in the next 1 month? What if we do an exhibition match in State House in the next 1 month? So Mr. President gets to see Mbavu and Majembe redo the match in State House, or someone else. It doesn't have to necessarily be them, be the two. Now we have Mbalimbali and Alfayo fight in State House. And then we have Mufasa and Olang fight in State House. They are both of them are at top-notch health right now. Then wali win game zao pia. Then we can add other people. We can put Gorilla with someone. We can put Maurice Maketo with someone. You know, nyi mmejua maboxer, mwa nominate. So we do like about another eight fighters nini in State House. What do you think? And then we have a couple of artists also performing between. And then we have the families of the boxers attend and a few chosen boxing enthusiasts. And we get to stream it live for every Kenyan. Now when I watch kwa YouTube ya president, ama kwa Facebook ya president, ama kwa Twitter yake, ama TikTok yake. So president one anilipe for the rights. Akishanilipa, come in, come in, come in. Anilipe tu for the rights. Akishanilipa for the rights. So apate exclusive rights za ku air it on his platforms and all Kenyans see. And then our fighters president amwe tu wawekele tu mawe, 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 mawe. What do you guys think? Ama iko attended with the governors who attend. So governors will come kuona.
Okay, the video was long, but what do you think? It has to be streamed on the president. The president has to pay me for the rights. Politically speaking, the president of Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, is using what we call the circus plan. Now, the circus plan used to be used or employed by politicians during the times of Rome when serious actions wants to be taken. Maybe for the case of you hear pipelines, the stories of pipeline, you hear the story of the Israelis buying parcels of land, you hear the story of the France going to, is it Malindi areas, the coastal areas, mining. You hear the story of Ikolomani, the gold saga. So when they want to take a serious action that will affect actually the economy of the country or how the country is run, they bring about sports. And people loving sports, they will use influencers. And Oga Obinna is not a small person in Kenya. Happens to have serious following. There is no single day that this guy is watched by less than 3,000 on a single stream. Okay? Like the moment you go there, the moment the guy just rolls the cameras, there are about 3,000 plus people. And at times, it even explodes to about 20,000 or 60,000 people viewing Oga Obinna. So they will take the influential one, probably threaten them. First of all, it will be an offer. Whatever Oga has been offered is you know, you have to take it. You don't take it, we will find another person, but you, we will make sure you're not there so that the other person can actually replace you. So, hii ni unga iko on the line. But the guy will come like, whatever, it's a proposal. It's not a proposal. So if you're there, you think this is a good idea, Oga, go ahead. It is not about go ahead and a good idea. It is you have to do this and this. But behind the scenes is, okay, let me go sit back and then see how I will introduce it to Kenyans, propose it, and then just make it like it's a proposal, because he's not looking for your approval, by the way. This is going ahead. Either way, Putting that aside politically, the two fighters, the jokers of the year, that is Mbavu and Majembe, they are on TikTok playing games and receiving gifts and trolling each other and making fun. Are these real boxers or enemies? I don't think so. But I don't want to explain that further. Without further ado, let me just roll the tape so that you can watch it for yourself. And then again, pale comment section, ebu endeni mchafue pale. I will read some of your comment sections and probably big you up in the next video.
Umesema hata univunje njwanga bado nataka tu kuona sura yangu. Kwani ulininoki design gani wewe?
Sura ilibaki, sura ilibaki. Unajua sura ilikuwa inaniharibu.
Wewe ulishavunja mayai umefurahi.
Uko na bahati sikupata hiyo.
Ulisikia vile kilo ina uzito.
Uko na bahati Edgar ilikusaidia. Sikupata time ya sura.
Yeah, ya siku hizi, oh, siku hizi kichwa iko kwa bolingo chini, si ndio?
Edgar ilikusaidia ningekuinua. Unajua hii kichwa.
Siku hizi headgear inavaliwa kwa njwanga, si ndio?
Unajua my idea yangu ilikuwa ni kuseparate your head from your body. Unaona kuseparate your head from your body.
Hebu ngoja ngoja ngoja.
Ndio maana hiyo bibi ya mtu.
Si body, sema body. Sio body. Hiyo ni nini?
Bwana sikia, huyu ndo mtu mgonjwa. Mwenye anaongea hivi na nguvu.
Hiyo ni nini? Kwani hujui hata kingoso?
Huyu ndo mtu mgonjwa.
Jamaa ni nini?
Mwenye anaongea hivi na nguvu. Akiwa laya. Hii Kenya wanatuonyeshaga mambo saa nyingine.
Iko hivi, wewe sikia nako na unanisikia?
Content creator. Mbona unafanya ulikuwa mgonjwa?
Sasa message iko hivi.
Unasema ati body, sema body.
Message iko hivi. Wewe umefurahi, wewe cheka tu, wewe toa meno.
Niambie.
Lakini iko hivi, kama hiyo ndo boxing, ungeniambia boxing inafanyiwa hivyo, sawa?
Wewe hata tuende UFC.
Ungeniambia boxing,
Ama next time tuipange UFC. Tuone kama utatoboa.
ni ungeniambia cheki. Kwa hivyo unajua si boxing ulikuwa unacheza UFC, si ndio?
Best yangu ulipigwa kama mwizi. Kubali hiyo.
Acha kuniita best yako, best yako ndo unanivunja njwanga, mimi best yako nini? Uta nani best yako? Wewe cheka tu. Ambia magoshodo akusaidie kucheka, lakini miezi nimekupea 2.
Ona, kubali uli
Sikia, najua huwezi dunga gondo in one year. Sasa nimekupea miezi 2. Kama utaidunga gondo,
ona, kubali ulipigwa kama mwizi.
ya mimi kitu nakwambia, wewe najua unabonga tu, hata usikii kitu nakwambia.
Kubali ulipigwa kama mwizi.
2 months na kuvunja hizo bolingo zako, sawa?
Wewe mimi unajua hiyo boli, by the way, unajua nasikia Kenya wana wamesema wanatupangia rematch. Sasa train baba. You have one month to train.
Mi sasa cheki kwanza, hata nikuulize. Na sasa uko tu realistic. Hizo ni BBL ulidua ama ni kwegda tu?
Wewe unapimana na mimi. BBL na hiyo ndio ilifanya nikupiga.
Na hiyo kujifanyia.
Unajua hiyo mambo.
Acha kunini.
Acha nikwambie. Hiyo mambo ya BBL ilifanya nikupiga.
Hizo ni kwegda ama BBL? Niambie tu juu mi sijaona na mwanaume unapigana unapiga msee mwenzako njwanga.
Acha nikwambie kitu.
Wewe unajua nyang'anya ndo anapenda njwanga.
Acha nikwambie kitu. Hiyo mambo ya BBL ilifanya nikupiga kama mwizi.
Wewe unarukia njwanga. Wewe ukadai kuingia ingie nini?
Hata yangu silikuwa, mbona kupiga hiyo njwanga yangu? Ulikuwa na chance ya kuipiga.
Ngoja wewe nikaa uko nyang'anya. Mbona urukie njwanga yangu msee? Ulikuwa na intention, si ndio?
Si wewe ni fara, jua ni fara. Wewe unadhania mtu unachukua nyanga.
Ngoja, ulikuwa na intention.
Unadhania mtu aje unachukua nyang'anya wake.
Ngoja, ulikuwa rada.
You expect utoke hivyo.
Kwa hivyo hizo kwegda zijakuja hivyo, si ndio?
Wewe acha kudanganya, ulipigwa tumbo, acha kudanganya. Watu si wajinga. Si ndio hii?
Tumbo gani? Tumbo siku hizi iko kwa njwanga. Tumbo iko kwa njwanga chini.
Bwana mzee simu yangu.
Kwa hivyo unajua hiyo kitu, mbona unajua hiyo kitu ndio ilipiga?
Msko. Let me show this proof. You know what today? Today everything I'm speaking, I have the proof.
Yes, exactly.
Yeah.
Now go on, okay?
Huyu ni mtu mgonjwa, mgonjwa anaongea.
No. Let's just continue in English, kindly, kindly. Yes, let's just Majembe umelost.
Wewe ndio umelost. Bro, wewe ndio umelost na jwanga zako.
Ah. Kama hii ndo bibi yangu ilikuwa, huyu ningempiga mabare mbaya. Huyu sasa ningekuwa namfunza, huyu ningekuwa nimemuua. Huyu ningekuwa nimemuua saa hii. Kumbe ndio maana alijua kitu amekutuma.
Ona, ona. Try at your own risk. Try at your own risk.
Kumbe alijua amekutuma nini. Ndio maana alikwambia huyu jamaa ukitaka kumweza mpige njwanga.
Try at your own risk.
Lakini uko na bahati. Uko na bahati sana ulipiga mali sikuwa nimejua.
Babu ona, ona. Ah.
But now I know. Kama but me I just wanna ask Boxing Federation, is this really boxing? Mi nataka tu kujua hiyo swali moja.
Wewe acha ufala.
Was this really boxing?
Game yetu ilikuwa vurugu, acha ufala.
Ama boxing inafai kukua hivyo?
Game ilikuwa vurugu na kwanza ulipigwa.
Oh, so vurugu haikuwa na rules, si ndio?
Na kwanza ulipigwa tumbo. Haya kujifanya tulipigwa jwanga.
Ngacha kuniambia najifanya na mayai ni zangu.
But pia
Kwani ni uko na mayai zangu?
nakutambua kwa kufanya kipindi refu. Kujifanya tu hivi. Hey, babu, you are the best of the best.
Na nikasirisha hata nasikia mayai nimewekewa zikimwagika tena.
Kuscript
Acha ujinga, acha nijiekelee.
Ambayo umekiwa zinamwagika. Ile pia umaliza pu.
Wewe cheka tu.
Hebu smile leo, smile kidogo. Eh, ona wewe una smile. Smile kidogo baba. Smile kidogo. Eh. Bana unakaa unaenda kupupu bana. Eh. Unakaa unaenda kupupu bana kwa choo.
Hey. Hey.
Mbavu kuna bunge.
Leo ni mimi bro, kesho ni wewe.
Haitaikuwa mimi. Mimi haitakuwa unaona hiyo mate.
Jwanga zako ndapasua. Utafurahia umepasua zangu leo,
Kesho pia ni wewe.
Leo ni wewe, sikia.
lakini uzuri kuna za wanyama.
Leo ni wewe, kesho pia ni wewe.
Si hata
Usiniite na itazidi kuwa wewe tena baki kuwa wewe.
Uzuri kuna za wanyama. Uzuri jwanga ya binadamu na mnyama bado ni same. Uzuri kuna jwanga za wanyama.
Unanipata? Hiyo ni position yako. Stick to that position. Ushaona?
Eh.
Maintain hapo, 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 hapo.
Kwa hiyo ndo boxing, hiyo ndo boxing umekuwa ukipiga, si ndio?
Mimi nilikuwa na kuseparate your from your body. Unaona ulikuwa tu na bahati.
ni viatu.
Ulikuwa tu na bahati.
Ukashika njwanga.
Njwanga gani? Eh, nilishika njwanga. Nine ni gani?
Mi kama we Buda, mi ni sasa this time sitaki hizo ma rules zako. Sasa utapenda.
Nilishangaa kumbe baba mbavu mwenye anajangi ngori analea.
Utapenda.
Eh, nili surprise sana. Mtu akuja ngori analea hadi machozi toke.
Utapenda. Ndio pia mi nakwambia sasa cheki uko na wanaume kwa room. Ndio maana nakwambia we ni mdemu. Hata unapata wewe ndio unageuzwa mdemu. Ama ndio maana unawagabigi hivyo.
Kitu power, hizo agabigi mimi nakula. Wewe kwa na aga ndogo ndio maana umekonda.
Unakula nini? Ngoja ngoja ngoja. Unakula nini?
Nakula mbavu, nakula mbavu, nakula mbavu.
Njwanga, si ndio? Njwanga, si ndio? Ah, ngoja, unakula nini?
Mbavu. Njwanga ya mbavu. Nakula njwanga ya mbavu ndio inaleta haga. Hujaijua? Hiyo njwanga plus mayai ningekula.
Okay, now we have spoke Swahili for a long time. Now let's switch to English kindly.
Wewe ulipigwa, ulikuwa unajifanya mgonjwa soba.
No, no, no. Let's just switch to English. Can you please switch to English? Wajua pia si Wajaka tunapendaga kingoso sana.
Haya, acha nikupe condition, acha nikupe condition. Kama ni kuongea English,
Okay.
kuja na belt yako, nikuja na belt yangu. Ukikuja na belt yako, naongea na Kizungu.
No, not
Unaona?
Na si mshipi.
Na si mshipi.
sasa nikuje na belt, nikuje na belt na siwezi simama, sina njwanga.
Nasema belt ya ring. Hii.
Ama unasema nini?
Njwanga gani na venye naongea kama uko na nguvu. Onyesha hii, nitoe belt. Onyesha hii.
Siwezi amka, iko pale, iko pale lakini siwezi amka.
Onyesha hii niongee Kizungu. Onyesha hii sahi. Prove me wrong, bro. Prove me wrong.
Iko pale lakini siwezi amka.
If you said it's yourself a man, prove me wrong.
Yes? Okay.
Toa hii, toa hii.
No, just speak in English.
Toa hii kwanza.
It's remove this one. No, si toa hii.
I dare you. By the way, babu, kwanza nilikuwa nataka venye ulijaribu nikubali kupigwa.
Inasema remove this one, okay? Ama show me this one.
Nilikuwa nataka nikuletee kitu kama surprise. Nilikuwa nataka kuletea kama surprise. Unaweza ichukua?
I don't understand Swahili. Can you kindly like, hebu ngoja ngoja.
Yana na wacha nyaya.
Hebu ongea Kiswahili tena. Ngoja. Hebu ongea. Unasema aje? Ah, mi hapana salimika. Bom, wewe hadi hata Kiswahili. Sasa hii ndio kitu ilikuwa nichukue jo manze jo. Hizi ni vako gani jo?
Ona.
Ah,
Unapigwa wazee hata manzangu anaweza kupiga. Hata manzangu alikuwa anaweza kupiga.
yani nyi wote ngoja, nyi wote ni Wajaka.
Unajua na kuhurumia. Juu unaweza kukupiga.
Ah, unasema ukweli? Hey, wewe ni mdeadly. Haya kina nani hawa? Hani mama Nyoya. Wewe uko na bahati sina njua.
Nasikia watu wanasema, nasikia
Majembe, ngoja. Wewe uko na bahati sina njwanga. Ningekuwa nayo nyang'anya ningeidhobodha.
unaibodha unambodha wanasema unambo
Ona, ona, ona. Utajiuma, acha ujinga.
Unamtomboa.
Ongea kitu umeongea.
unamtomboza na njwanga gani?
Ongea kitu umezoea.
Kama njwanga yenyewe ndauna.
Ongea kitu umezoea.
Njuanga imelema.
Imele njwanga inafanya nini?
Njuanga imelema.
Aijalemae, njwanga ingekukula. Ingekuminya wewe. Wewe cheka tu.
Best yangu.
Bwana kwako wewe uko na bahati ule nivunja njwanga. Mimi na hiyo nilikuwa nimekuwa sure. Saa hii ningekuwa nishamwaga njoti nditni.
Sorry? Sorry?
Wewe fanya bahati sana ulinivunja njwanga. Wewe cheka tu. Mi saa hii ningekuwa raundi ya saba, saa hii ni vile sina njwanga. Wewe una bahati wewe.
Wewe umekula bahati.
Njoo kwa manzi nani? Ule wako mwenye alikupiga break kama unasema mgani?
Umekula bahati. Hapo saa hii angekuwa hii ai, ona bahati wewe. Kumbe ulijua. Ulijua na nini? Kwa nimeikimbiza.
Watu wapange rematch ule kama utatoboa. Unajua wewe hakuna siku utai nipiga.
Na sasa nimekwambia, umesikia? Hiyo rematch, hiyo ref asikuwe ndani. Sitaki ref, sitaki mtu yote ndani.
Bro, hiyo ndo ndakuoa. Unaona hiyo? Hiyo ndo za ndakuoa.
Sasa okay, simple hivyo. Action speak louder than words. Nusiruki.
Sasa uliongea mingi, ukienda kwa ringo una disappoint Mbavu na unaongea hapa the action speak louder than cheap.
Kai.
Na ulipewa chance ya kunipiga na kushinda.
Unajua hata nasikia nikilala sikuoni poa. Acha tu niamke.
Ukakimbia kwa ring kushinda ngumi umerusha. Unajua ona, unaweza sababu mbio ilikimbia kushinda punches ulisukuma.
Nikilala sikuoni.
Unajifanya best yangu ati ukijua unafanya na tula.
Ai, ai,
Unafanya na tula ukifanya hivyo.
ai.
Ngoja kwanza.
Kichwa.
Mzee.
Mba, mbona umwa?
Ah, mi hapana umo. Mwanaume wako alinivunja njwanga. Sasa una nice nini na kuna nice? Nini na kuna nice?
Mbavu the fly. Mbavu the fly.
Wewe nimekwambia wacha nipone, sawa? Kesho naenda Teams Nutrition kuchukua dawa. Wacha nipone.
Wewe ndio chukua dawa.
Hizo mayai zako mbili utanipea moja upende usipende.
Kitu unajua,
Na kuvunja mbavu na nikuvunja mayai. Umesema huko na sijui makende guard. Wewe hiyo makende guard wewe vaa.
kitu unajua
Mimi hizo vitu siwezi vaa. Hizo vitu siwezi vaa kwa njwanga.
hata kutupima, hata wewe ulivaa makende guard bwana, hata kutupima, hata wewe ulivaa makende guard.
Sasa niko na njwanga ya punda. Ni sasa niko na makende guard manyoya. Navaa makende guard kwani mimi ni nyanga nya nini?
Si hata wewe ulivaa.
Kwani niko na ikusi? Kwani niko na ikusi ni kinge?
Sasa hata wewe ulivaa hata wewe ulivaa makende guard.
Hizo ni vitu gani navaa? Makende guard ni nini?
Kujaribu.
Huyu jamaa anasema sema nini?
Unabishwa. Cheki, hii ndio makende guard. Cheki.
Sasa mimi hizo cheki kitu cheki ati nyang'anya na kushikia. Nyang'anya ashika kitu inaingia kwa njwanga. Wewe ni nani wewe msee?
Ulikufa kwani?
Mbavu, lakini usaifanya hivyo.
Ah.
Usaileta madhailo kwa vitu kama hizo.
Fanya aje?
Hapo unaniaibisha.
Acha nimeze dawa nilale.
Unaleta madhailo kwa vitu kama hivi hebu fungua.
We, naona nikibishana na wewe ndambao na sina njwanga. Acha niende.
Ulikuwa na ngoja, sikia.
Ndambao.
Ngoja kwanza, sikia. Ulikuwa unaleta madhailo kwa vitu kama hizi.
Ah, ah, zi.
Unafanya madhailo analia uchungu, angalia venye madhailo
Mimi nimeingia ingia.
Ati mayo.
Mimi nimeingia. Sijali jua hakuna kitu medu msee. Hata manzee, ajua uchungu wa mwana ni mzazi. Sawa.
Hapo umesema ukweli, lakini usimlete sana kwa vitu kama hizi.
Na yeye aliona mali ulipiga.
Ushakuwa mwanaume.
Kama hiyo masaa yote tulikuwa tuna fight.
Wacha unakuwa kwa mguu ya mama kila saa, kila wakati.
Masaa yote tulikuwa tuna fight, tunapiga punch za juu hakuna kitu.
Wewe ni mwanaume. Ona.
Ulikuwa unapiga punch za juu hakuna kitu inafanyika na hakuna mtu ana cry. Mbona uingilie njwanga?
Wewe kila saa mama hata kukusaidia ni ngumu sasa. Kila saa mama, ushakuwa mwanaume ndio kufa nje bwana.
Wacha ujinga, ukufa nje unasahau mokoro wako. Furahisha mamako kwanza, wacha ujinga. Wewe ni nani wewe?
Unamfurahisha kila pahali, wacha wewe pia
Kwanza umenikasirisha. Hiyo ni nini unasema? Hiyo ni nini unasema?
ona.
Wewe ni mwanaume. Wewe hata naweza kupasua hii simu na nikupige mabare sana wewe.
Kufurahisha mama ni kuwin match. Kwanza ulisema unajioa.
Wewe unasema sema nini?
Sijaona ukijioa.
Unasema sema nini?
Unaongoja nini?
Unasema sema nini?
Sasa nilikwambia nitampiga hata sasa
Nilitoka nje.
Aje.
kujioa.
Ndio maana hata mokoro wako sikuona.
Nilikwambia nitakupiga hata sasa kujioa. Umesahau.
Ndio maana mokoro wako alimaliza kuona mechi ukamchuja. Wacha ujinga, unasikia?
Wewe acha nikwambie, sikia. Wewe mama yangu, mimi si yule mtu wa kuleta kila kitu mneti.
Wacha ujinga. Bro, tumia hii, tumia oblangata.
Mimi si yule mtu wa kuleta. Umejaona na sympathy na mamako, badala ucheze chini.
Tumia oblangata. Tumia brain. Tumia brain hata kama hukusoma, tumia brain.
Una sympathy na mamako, badala ucheze chini. Si lazima kila kitu.
Sawa. East or West, home is still the best, manze.
Wewe
Acha ujinga.
Ber ne mane siemi cha.
Never forget your mother, sawa?
alafu acha nikwambie ule manager wako alikuwa ananyolewa.
Wacha kunipoint.
Adipate ule manager wako.
Wewe umenikasirisha. Ah, huwezi bonga mbele yangu.
Adipate popote alipomwambia nitampiga.
Huwezi bonga, umenikasirisha.
Ushasikia? Naweza bonga nyanga nyanga, wewe ni mshodo.
Ah, wewe ni mwanaume na wewe ni mwanaume aina gani wewe?
Wewe wacha kwa mam sora kila pale, ukienda kila pale mam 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 mam.
Wewe ni mwanaume kweli? Unasawadi mamako mzazi. Mi huyu jamaa naweza kupiga mabare saa hii.
Cheza chini bro. Unaibisha mam.
Naweza kupiga kama mtoi wangu.
Unaibisha mam. Unapigwa mbele ya mam ukasema mam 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 get back to a hero or a Simba.
Ah, wewe acha ujinga.
Simba mwenye anapigwa hadi alie.
Mi naweza kupiga mabare kama mtoi wangu.
Simba manyoya, sijaona simba mwenye analea. Fala wewe.
Kumbe ndo maana ama ni kama mkoro wako aliona hizi vako kukupeleka chuo. Kumbe hukusoma bure.
Hebu jiruade.
Jirwadi.
Hebu jiruade.
Mkoro wako alisema wewe hata ungesoma ungesaidia familia wewe.
Hebu jiruade. Hebu jiruade. Bro, si kila kitu kuleta mtandao bro.
Ah,
Wacha nikwambie.
umenikasirisha.
Not everything you should bring it them to social media so that people can judge you bro.
Hata ungesoma ungesaidia familia. Wewe ni nani huyu? Ah,
Unasikia?
Vitu zingine unacheza nayo chini.
Umenikatisia, hata naweza kupiga na hii nguo saa hii wewe. Umenikatisia.
Hadi nakuja Delemea. Sasa Delemea imekupeleka wapi?
Ah. Yaani mokoro akauzadi ng'ombe kumbe anapeleka ng'ombe ingine chuo. Kumbe kitu iradi.
Ni sawa. Ona.
Kunywa dela.
Una vitu kama hizo.
Ah, wewe tunapatana na wewe.
Hata nikupromise kitu. Hata nikupromise.
Tutapatana na wewe.
Ongea na Obinna sipange rematch nitakuua sasa.
Unauaua nini? Unaua njwanga zangu ama unaua msee?
Ongea na Obinna sipange rematch nitakupiga nikuue this time. This time wanakupa chini nitakuua na hapa, na hapa, na hapa, na hapa, na hapa.
Unaua njwanga zangu ama unaua msee? Unaua njwanga zangu ama unaua mtu? Ulipiga huku mbona iko wapi? Ndio hii hii.
Nilete Biblia.
Ulipiga nini?
Na this time omba Obinna asiweke rematch bro, nitakuua na utalea bro.
Sasa wewe ukitafuta Biblia, wewe ukitafuta Biblia, wewe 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 wewe, hizo mayai uko nazo mbili, niwekee moja fiti.
Unajua hizo vitu umesema zote? Eh bro, this time round ongea na Obinna siweke rematch. Juu utakufa. This time utakufa kwa ring.
Nimekwambia, mi nimekwambia hizo mayai uko nazo, msolombo ndio inshaikewa ya punda.
Utakufa. This time you will die. Mavu will die.
Sasa sasa manini ndo natafuta
You will die. What this time round?
na nakam nakukamia nakukamia nakukamia,
Mavu, utakufa. Utakufa.
Ni
na kama hujadunga ongea sigondo, fanya teketeke,
omto Dong last time nowacho ni en gi laki.
fanya mbio. Wewe acha kushike tu. Cheki ngeo sasa nafurahi kuka nyuma yako juu na kuegida kumshinda. Mayai zangu mbili zinakaa tu rounds, ndio?
Ulijaribu kusimama na mimi kwa match mpaka round ngapi?
Moja. Wewe ni mtoi mbele yangu nakuuliza.
You are a hero.
Uliona mayai zangu mbili zinakaa tu rounds uka, si ndio?
Wewe ni hero. Unasikia bro?
Sasa umefurahia umevunja mayai zangu.
Unajua Ergi alikusaidia, ingekuwa Ergi angekuua best yangu.
Yaani huwezi piga manjengi, yaani uliona Buda,
Ergi alikusaidia, ingekuwa Ergi angekuua.
uliona njwanga yangu ni refu kushinda yako, si ndio?
Sasa unajua
Moja. Uliona njwanga, acha kubonga, uliona njwanga yangu ni refu kukushinda, si ndio?
Ergi alikuokoa. Alafu nasikia kuna rematch, sasa train.
Ngoja, uliona njwanga yangu ni refu kukushinda, si ndio?
Nimesikia kuna rematch. Wachana na wanyama, wanyama kuna kitu watakusaidia.
Acha kubonga.
Hata kwenda kwa pastor ya kanisa ya Kanyari.
Acha kusikia kitu nakuuliza, sikia, acha kulenga, acha kulenga story, manyoya, acha kulenga story.
Hata kujifanya nenda kwa kanisa ya Kanyari, yaani upige zoezi. Juu rematch inakuja. Rematch inakuja. Unasikia?
Acha kulenga story.
Unasikia?
Uliona njwanga yangu ni refu, si ndio? Acha kulenga manyoya.
Sasa piga zoezi.
Unabonga bonga nini?
Piga zoezi.
Wezi, hiyo ndio boxing yako.
Sitaki kukuona ukianza kulialia.
Don't go easy on them. Don't go easy on anyone. Twende kazi. Exactly, Team Truth Watchdog. Make sure una subscribe na hit notification bell. Tunaenda easy your design. See you in the next one.